Tumeamua kama serikali kwamba pamoja na reli hii kujengwa, tutengeneze ukanda wa kiuchumi, corridor, au ukanda ambao utakuwa ni eneo maalumu linalopakana na reli kutoka mwanzo Dar es Salaam mpaka mwisho wa reli. Maeneo yote yanayopakana na reli, wilaya zote zinazopakana na reli, ardhi ile inayopakana na reli tuipange ili tuainishe matumizi yanayoshabihiana na maeneo na vituo na shabaha za reli ya SGR. Tutaandaa mpango wa matumizi ya ardhi katika wilaya hizi. Tunaanza na Dar es Salaam, Ilala kule, Kibaha huku na sehemu zote wilaya ambako reli inapita. Vijiji vyote vinavyopakana na reli hii, mpango huu utawaingiza. Tunataka tujue na tupange. Lakini katika kupanga hilo, viongozi wa vijiji ambapo reli inapita watashirikishwa na viongozi wa mamlaka ya upangaji ambayo ni halmashauri za wilaya zinazohusika zitahusika. Na mpango huu ukikamilika, tutautangaza kama ni mpango maalumu wa uendelezaji wa ardhi katika korido hii ya reli ya SGR ili utambulike kitaifa na kimataifa. Katika mpango huo, eneo hilo la uendelezaji wote wa korido tutalitangaza kama ni town planning area ili mpango yote iwe ya kimjini mjini. Watakaomilikishwa ardhi za kuendeleza katika maeneo hayo ya uendelezaji watapewa hati, lakini pia watatambulika na TIC. Mheshimiwa Magufuli alikokaa huko aliota ndoto kwamba jambo ambalo amelikuta amelisikia kwa miaka yote aliyokuwa serikalini, sasa yeye anataka kutegua kitendawili afanye. Maana namsubiri nani? Alitakiwa Mtanzania mmoja atokee kama Magufuli atekeleze ndoto hii ya miaka yote.
Sawa sawa. Yes.
Kwa sababu miaka yote tumekuwa tunajua reli hii haifai, aina ya vichwa na reli zile duniani zimeshaondoka. Tulitakiwa tujenge reli kubwa ya kisasa kama hii. Lakini kila mmoja anakuja anaahirisha, anaahirisha. Huyu Dr. Magufuli ameamua sasa basi hakuna kuahirisha tena.
Okay.
Si lazima atokee Mtanzania mmoja ajitolee. Sasa amejitolea kutengeneza jambo ambalo watu tulitamani lakini tulishindwa kuwa na ujasiri wa kufanya. Na tunafanya mpaka sasa kwa fedha zetu zote za Watanzania. Lakini wakati tunapanga mpango huu, tutatumia fursa wale wataalamu watapita vile vile kuondoa migogoro katika wilaya zinazopita SGR.
Sawa.
Maana hatuwezi kupanga mpango wa uendelezaji katika maeneo ambayo yana migogoro. Kwa hiyo wakati wa kupanga korido hii ya uendelezaji ya korido hii ya SGR, tutatumia fursa hiyo hiyo wale wataalamu waondoe na migogoro yote iliyopo ya mipaka, ya ugomvi wa mashamba, ugomvi sijui wa vijiji, yataondolewa na timu itakayokuja na wataalamu wa kupanga hiyo korido.